Njiwa ni mmoja kati ya ndege ambaye amekuwa ni maarufu sana duniani, na hii ni kutokana na baadhi ya mambo ambayo amekuwa akiyafanya ndege huyu. Lakini leo nitajaribu kukwambia baadhi ya mambo ambayo amekuwa akiyafanya ndege huyu, na hayo ndio mambo ambayo yamefanya ndege huyu kupata umaarufu mkubwa zaidi duniani kuliko ndege mwingine yeyote yule. Kwanza ni lazima ufahamu kwamba njiwa ni ndege ambaye anaaminiwa sana katika imani na amepewa nguvu kubwa sana na anatumika kwenye mambo mbalimbali ya nguvu za giza kutokana tu na imani aliyopewa ndege huyu. Na nikupe machache tu ambayo njiwa amekuwa ni msaada mkubwa kweli kweli katika masuala ya kiimani. Unaambiwa njiwa anatumika sana katika kuhakikisha ndoa yako inatulia, kuhakikisha ndoa yako haina usumbufu wowote. Na unaambiwa jambo lingine, huyu huyu njiwa anatumika sana kuhakikisha mambo yako yanakwenda vizuri katika biashara. Wataalamu wengine wanaenda mbali zaidi na kusema kwamba moyo wa njiwa ni moyo ambao unatumika kumfunga mume wako ama mke wako asiweze kutoka katika ndoa. Lakini yako mambo mengine ya kiimani ambayo yanasaidia sana kwenye damu ya njiwa, na huko sitaki kuyazungumzia mengi kwa sababu nisije nikaharibu utaratibu na kazi za watu katika imani, ila wacha tuendelee kuzungumza mambo mengine yanayomhusisha njiwa. Unaambiwa kwamba njiwa ndiye ndege mwenye mapenzi ya kweli kuliko ndege wote duniani, na kama ikitokea dume amechinjwa na jike akaja kugundua kwamba mpenzi wake amechinjwa, basi jike ataishi na mawazo mpaka itampelekea kifo chake. Na ni viumbe ambao mara nyingi wanakuwa wakitembea wawili wawili, na hii ikimaanisha kwamba wao ni wapenzi na mapenzi yao hakika hayazungumziki. Na ndio maana kuna baadhi ya nyimbo mbalimbali zimekuwa zikizungumzia mambo yanayomhusisha njiwa juu ya uaminifu na upendo wa kweli alionao njiwa kwenye mapenzi. Liko jambo lingine ambalo linahusisha njiwa ni kwamba ndege hawa siku zote hawapendi makelele kabisa, yaani ile mishtuko ya honi mbalimbali hawapendi kabisa. Na kuna wakati njiwa hawapendi zile kelele za miziki mikubwa, na ikitokea wanaishi kwenye nyumba yako na ukawa ni mtu wa kufungulia mziki mkubwa, basi hakika njiwa hao utawakosa na watahama mapema sana. Lakini hawapendi njiwa bugdha, kurushiwa mawe, kufukuzwa fukuzwa bila sababu yoyote ya msingi. Lakini liko jambo lingine pia ambalo linawahusisha njiwa kwamba njiwa wakiwa mbele yako usipende kabisa kuwajadili, kwa sababu kuna nguvu fulani wanatambua kwamba watu hawa wanatujadili. Na kwa kifupi, njiwa hawapendi kabisa masimango, na hiyo itafanya wataondoka eneo hilo. Na hata ukiwa unawafuga nyumbani, ukiwa ni mtu wa kuwajadili jadili mara kwa mara, basi na kuhakikishia njiwa hawa hawawezi kabisa kudumu nyumbani kwako. Na ukiamua kufuga njiwa ni lazima ufahamu kwamba njiwa ni kiumbe ambaye anapenda kufuatilia nyendo za mtu anayemfuga. Hakika ukiwa mrevi, basi njiwa watakutoroka. Hawataki watu warevi na hawataki mfugaji wao awe ni mtu wa umbea. Hawapendi kabisa kugombana gombana na majirani. Hiyo inamaanisha kwamba njiwa ni kiumbe ambaye anapenda amani kwelikweli, na ikitokea mtaa huo ni mtaa wenye ugomvi sana, basi ni kuhakikishie jambo moja, kuna siku hutawaona kabisa ndani ya mtaa huo. Lakini tumekuta kuna baadhi ya watu wakitoa ushuhuda kuhusiana na ndege hawa wamehamia tu nyumbani kwake pasipo kuwaita na pasipo jambo lolote. Labda nikupe siri kubwa inayofanya njiwa waweze kuhamia nyumbani kwako. Ikitokea njiwa mmoja amefika jirani kwako na akaonja maji ambayo yapo jirani na nyumba yako, na maji hayo yakaonekana yananoga sukari, basi njiwa huyo hukwenda kuwashtua wengine, na wote wakija kuonja kwa kujiridhisha, wakaona ni kweli yale maji yaliyoonjwa yana utamu wa sukari, basi ni kuhakikishie kwamba njiwa wote watahamia nyumbani kwako. Hivyo huhitaji nguvu kubwa. Nataka niwafundishe tu wale jamaa zetu ambao wamekuwa wakiiba njiwa na wakitamani kuwa na njiwa, basi dawa ni moja tu, weka maji yenye sukari, dakika 0 njiwa watahamia nyumbani kwako.
Njiwa amekuwa ni ndege anayeaminika katika suala zima la utoaji wa habari. Kuna baadhi ya mataifa hutumia njiwa kwa kutoa taarifa ya jambo fulani. Nadhani kuna filamu mbalimbali tumeona njiwa akitumwa kupeleka taarifa sehemu tofauti tofauti. Hata pia kuna baadhi ya wasanii mbalimbali nao walijaribu kuimba kuhusiana na njiwa, njiwa peleka salamu, njiwa sijui nini na nini, na yote haya yanaaminisha kwamba njiwa ndiye kiumbe anayeaminika katika upelekaji wa taarifa. Lakini jambo lingine ambalo linahusisha njiwa ni lazima ufahamu, njiwa ndiye ndege ambaye wanatumika katika utoaji wa ishara. Njiwa ukiamka asubuhi ukakuta wameinamisha vichwa chini ama wamesimama kwa mguu mmoja au wakagoma kutoka bandani, basi hizo ni ishara kwamba kuna msiba au ugomvi au kuna ujio wa wageni fulani nyumbani kwako. Nimekupa machache tu yanayomhusisha njiwa, lakini ukweli ni kwamba njiwa ni kiumbe ambaye anatumiwa katika mambo mengi kweli kweli. Mwanzoni nilikuambia njiwa anatumiwa katika masuala ya kiimani, ila nikusogezee tu la mwisho, njiwa anatumika sana katika masuala ya kafara. Unaweza kwenda sehemu ukihitaji kutoa kafara, ukaambiwa kafara ni lazima utoe njiwa. Na huo ndio ukweli kuhusiana na kiumbe huyu. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kutazama.